Kwa majina naitwa Kabula Nshimo, ni meneja chapa wa Coca-Cola hapa Tanzania. Nimekuja kwenu leo kwa taarifa ya kuelezea kuhusiana na Coca-Cola Food Fest. Coca-Cola Food Fest ni tamasha la chakula ambalo Coca-Cola wamelizindua wiki kama tatu zilizopita. Hili tamasha sana sana inadili na masuala ya chakula, ya chakula cha asili. Popote pale tunapojua kwamba kwenye Coca-Cola siku zote kunakuwa kuna furaha, kunakuwa kuna shangwe, kunakuwa kuna marafiki, ya. So tukawa tumeamua kuangalia masuala ya chakula na soda yetu, soda yetu pendwa ambao watu wengi wanaipendelea. Unaona? So mara nyingi sisi tunakuwa na kampeni ambayo inahusiana na Coca na chakula ambayo tunaitaga Coke with Meals. Na kama unavyojua sasa hivi tunaitwa Coca-Cola Recipe for Magic, pishi la maajabu, yeah? So tukasema kwa kutokana na hilo swala la pishi la maajabu, kwa nini tusiangalie watu ambao tunafanya nao kazi, tunafanya nao biashara, sawa sawa mamalishe, watu wenye migahawa, unaona? Maana mara nyingi tunafanya nao biashara. Tukajaribu kuangalia jinsi ya kuweza kuwatangaza, na not only kuwatangaza but pia kusherehesha jamii ambayo tunaishi nayo. Siku zote tunakuwa tunajua kabisa jamii mara nyingi inakuwa inapika, na ikipika inakuwa ina recipes mbalimbali wanazopika. Recipe meaning viungo mbalimbali wanatumia. Ninavyopika mimi wali maharage ni tofauti na mwenzangu anavyopika wali maharage. So tukasema kwamba tujaribu kuangalia kuzunguka mitaani, kuangalia watu wanapika vipi vyakula vyao, na vyakula vyao mara nyingi wakipika wanatumia vinywaji gani. Na siku zote Coca-Cola ndio inakuwa ni kinywaji ambacho kiko pale kwa ajili yao, unaona. So katika hii kampeni tukiwa tunategemea kufika kileleni Novemba, tukasema tuanze mtaani kuzunguka kwa watu mbalimbali. Tuna bajaji yetu ambayo inazunguka mtaani, na bajaji kitaa iko mtaani ulipo tupo. Tunapaki bajaji letu, tunakufuata wewe mpishi au wewe mtu ambaye unapenda kuonesha mapishi, ujaribu kutupikia chakula chako, chakula chako ambacho ni recipe ya magic yako, yani pishi lako wewe la maajabu ni lipi, unaona? Unapokuwa unapika, pale ukiwa unapika unaelezea watu wengine jinsi unatumia viungo gani, na kwa nani alikufundisha kupika hicho chakula, au labda ni chakula cha kutoka mkoa gani, unaelewa? So ni vitu kama hivyo ambapo watu wanakuwa wanapata nafasi ya kuweza kusikia we pishi lako la maajabu likoje, lakini pia kujisherehesha na soda pendwa, mziki pendwa, marafiki waliopo hapo pembeni pendwa, unaona? So mara nyingi unakuta watu wakikutana, tunaonja chakula cha mtu fulani alichokipika, lakini pia tunakaa tunakula pamoja kama familia, kama marafiki katika hilo eneo, na tunafurahia tukiwa tuna Coca-Cola. Yeah.
Ni maeneo gani ambayo nyie Coca-Cola mmeyalenga zaidi kuyatembelea katika tamasha lenu hilo la Food Fest katika mkoa wa Dar es Salaam?
Okay. Kwa mkoa huu wa Dar es Salaam tumeshazunguka maeneo mbalimbali. Na sana sana tunapozunguka kwenye maeneo ambayo watu wengi wanakuwa wako wanajishughulisha na mambo ya chakula. Kama ukiangalia mfano, wiki ya kwanza tulianza maeneo ya Buguruni. Tukajaribu kuongea na mamalishe wengi sana ambao tumewafikia, wamekaa wametuonesha mapishi yao. Tukaenda maeneo ya Ubungo, tukakaa tukaongea nao, tukaenda maeneo ya Kimara, tukaongea nao. Wiki iliyopita tulikuwa maeneo ya Manzese ambapo tuliweza kufanya tamasha letu la kwanza la Kitaa Festival, ambapo tuliweza kuwa na wamamalishe wanne kutoka maeneo mbalimbali walichoweza kupika vyakula vyao kutoka maeneo yao. Unaona, na watu wameweza kuja kujumuika nasi, wakala, wakafurahia. Na kwa kweli shughuli ilikuwa ni nzuri, kwa sababu shughuli ukiangalia kweli ilikuwa ni tamasha la bure kabisa, watu waliingia, walikuja kunywa Coca-Cola, wakaenjoy chakula chao. Eneo ambalo tunategemea kwenda kesho Jumamosi tena, tunaenda maeneo ya Mwananyamala, CCM Mwinjuma. Tunategemea kuona Mwananyamala wakisogea katika ule uwanja wa CCM Mwinjuma kuja kutuonesha mapishi yao, kuja kutuambia mapishi yao, je, ni chakula cha aina gani watu wa Mwananyamala wanapenda kula, unaona? Na kama nilivyosema, kiingilio ni bure kabisa, kiingilio ni wewe na miguu yako kuja hapo uje uenjoy Coca-Cola na vyakula vinavyopikwa na wamama wa maeneo ya Mwananyamala ambapo tutakaa nao watuoneshe mapishi yao ya asili.
Lakini pia Coca-Cola Festival mmepanga kwenda katika mavyuo pia kutembelea na kufanya tamasha hili. Kwa nini mmeamua kutembelea kwenye mavyuo na msiende katika taasisi zingine za elimu kama sekondari na shule za msingi mkaamua kwenda kwenye mavyuo?
So ukiangalia sio vyuoni peke yake ambapo tunaenda. Kwa kawaida tu ni vyuoni sana sana tunaenda, kwa sababu unajua mara nyingi pia vyuoni ndio watu wengi wanapenda, wale watu wanaokaa hosteli wanajipikia, wanajipikilisha. Alafu pia unakuta wakati mwingine kuna wanavyuo wengine ambao ni wajasiriamali, wanakuwa na maeneo yao ya kupika. Kuna wanafunzi wengi ambao huwa pia nao wanapika manyumbani kwao. So sio kwamba tunalenga wanavyuo zaidi, tunalenga vijana waliopo wote wanaopenda kupika na kuonesha recipe zao for magic. Kwa sababu ukisema tu wanavyuo unakuwa kama unakatisha tu kwa wanavyuo. Ni tunaenda kwa vijana, yani tunaenda kwa vijana wote, tunawaambia kwamba wanaweza wakaja kutuonesha recipe for magic zao, yani watuoneshe nini pishi lao la maajabu. So tuweze kuweza kujua ni vyakula gani wanapendelea, kwa sababu pia ni vizuri kuweza kujua. Unakuta wakati mwingine mtu anapenda kupika akaamua kuwa na ujasiriamali wake, akaja akaonyesha utofauti wake wa kupika. Sisi tuko pale kuweza kujua ni utofauti gani aliokuwa nao wa kuweza kupika, tuangalie na tuweze kuonja.
Na kupitia tamasha hili la Food Fest, je, ni kwa kiasi gani itaweza kuchangia kuongeza kipato kwa wafanyabiashara kupitia tamasha hili?
So tamasha hili sana sana kama nilivyosema kwamba unakuta tunafanya kazi na watu ambao huwa mara nyingi tunashirikiana nao sana sana, wengi wanaojitokeza. Kama ukiangalia mamalishe, wengi ambao wanajitokeza, wengi huwa tunafanya nao biashara. Unaona, ukienda kwa mamalishe anauza chakula, anauza soda vile vile, soda ni za kwetu, unaona. So kwa sisi mara nyingi ukiwa na tamasha kama hili tunawashauri wengi wajitokeze, kwa sababu inakuwa inawapa nafasi, inawapa fursa ya wao kuweza kuonesha ustadi wao wa mapishi. Inawapa fursa ya wao kujitangaza, kwa sababu kama akienda sehemu kama Mwananyamala kwa mfano, ametoka kupika maeneo ya Kimara, sio kila mtu wa Mwananyamala anapajua anapopika. So akipika chakula chake pale kikaonekana, watu lazima watakuja kuuliza, je, hichi chakula kimepikwa na nani na kinatokea wapi? Unaona? Kama yeye ni mtu wa Kimara, anaweza kujipata nafasi ya kuja kujitangaza kusema kwamba by the way, mimi napika niko Kimara sehemu fulani, karibu. Anytime mtu akiwa Kimara anaweza akasogea. So mimi naona sana sana ni inakuwa ni exposure kwa watu ambao wanapika, wanajipikilisha, unaona, kuweza kujieleza zaidi, kuweza kuonyesha uwezo wao zaidi, kupata exposure kama hii ya kujitangaza zaidi. And not only that, anaenda kukutana na mama wengine ambao wako wanapika kutoka maeneo mbalimbali. Ni kuongea na kubadilishana mawazo mawili matatu. Kama nilivyosema, anapopika maharage Mama John ni tofauti anapopika Mama Athmani. Umeelewa? Mama Athmani anaweza akaweka nazi, Mama John akapika na mafuta. So ni vitu viwili vitatu ambavyo unaweza ukakaa wakashauriana, wakashawishiana, wakaongeza urafiki, na hiyo yote inakuwa ni kiungo kutokana na Coca-Cola. Coca-Cola inafanya kuwaunganisha watu hao wawili. Lakini sana sana ni kwamba tunawataka waje, wajulikane, wajitangaze na waweze kujichanganya.
Kuna wajasiriamali ambao tayari wameshajulikana na wameshapiga hatua katika swala zima la mapishi, tukimzungumzia kama mtu Aisha Buheti, Shilole na Isha Mashauzi. Je, wao wanaruhusiwa kushiriki katika tamasha hili?
Sisi tunawakaribisha wote kwa sababu ukiangalia, yani ni sana sana tunaita wapishi karibia wote tu. Yani hata kama sio mpishi unaitwa. Kama ukiangalia tamasha lililopita tulikuwa na Aisha Buheti. Alikuwepo pale na aliweza kukaa na kuangalia kukaa na wale wamama wengine wapishi. Wengine walikuwa wanasema yeye nakufahamu na kuonaga unapika. So inakuwa ni nafasi ya wao pia kuweza kukaa na kuongea nao, kuweza kujifunza mawili matatu. So sio kwamba yani tunakaribisha watu wote. Tunakwambia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.